Nani?
Give me for no sacrifice.
Diana Kweka.
Naomba mkono wako. Wewe unasikiaje mikono?
Ipo vizuri.
Umetokea wapi?
Tanga.
Where are you from?
Iko vizuri dada yangu, wakati zimefungiwa zote kwenye miti.
Sioni.
Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu na
Mwenzako uliokuwa naye yuko wapi?
sina mwenzangu.
Uliyekuwa naye yuko wapi?
Sina.
Yuko wapi?
Sana siku nyingi.
Hujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Where haven't you been
Shakuwa naye.
Ikawaje?
relationship?
Sasa kwa nini unaniambia sijui?
Relationship, and are you telling me that you do not know?
Sasa sijui tumepotezanije.
Umepoteza vitu vingapi dada? Umeshakutana na nabii?
Mara moja.
Umekutana na nabii mara moja. Kutoka wapi?
Nilikuwa Dodoma.
Ulikuwa Dodoma. Sasa leo umekutana na nabii wa ajabu. Sijui kama tutaelewana.
Now today you have prophet.
Lakini naomba nikusaidie kitu cha kwanza. Jambo la kwanza ambalo nahitaji nikusaidie, baba yako yuko wapi?
Let me the first you need to be to is your dad
Dodoma.
Baba yako yuko Dodoma. Okay. Baba yako alitawanya nafsi yake kwa wanawake wengi. Sorry for that. He's your father, but lazima nikwambie ukweli.
had many wives.
Sawa eh?
Tell you the truth.
Baba yako alitawanya nafsi yake kwa wanawake wengi.
He his soul.
Hichi kitu kimekuja kuingiza balaa kwenye kizazi chake.
This has brought generation.
Kwa sababu si wewe tu. Sasa dada yangu ukisema tunaongea mimi na wewe kweli?
Are we
Tunaongea.
Unaelewa ninachokiongea?
Naelewa.
Do you understand
Hii mikono haiko salama. Ninaona mti wa mzimu ambao umeshikilia hizi mikono. Sawa eh?
all these sense?
Ndio.
Una kazi. Kazi ya kwanza ulio nayo ni kuirudisha matumaini kwenye maisha yako binafsi dadangu.
You have first duty that you have is to restore hope, your hope back to your life.
Usijichukulie hivyo. Number 1. Kwa sababu huwezi ukatetewa wakati uko nje ya maisha yako.
Because you cannot be defended, you are outside relates with you, another person.
Yaani Mungu anatenda kazi na wewe, sio mtu mwingine. Namba 1. Namba 2, lazima tuelewane.
But two, must understand because scripture says truth, and that
Kwa sababu Biblia inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
Huru.
truth will set you free.
Kwa hiyo una ulazima wa kujua baba yako alikuwa anaishi maisha gani.
You have a responsibility to know how life, because you can never be delivered and hurt for a long time and then
Yaani hiyo ni lazima. Kwa sababu huwezi kufunguka. Umeshaumizwa muda mrefu sana. Na ninajua kilichokukuta pia baada ya kutafuta msaada wa kiroho. Unaomba unisikilize kwa makini. Sawa?
listen carefully, just the truth.
Tafuta ukweli. Huyu baba alikuwa na picha ipi ya maisha?
The vision did this man have?
Sawa eh? Kwa sababu ninachokiona hakuna kinachoshikika kwako, lakini kiini kipo.
Because what I see is not that
Sasa ili kiini kiondoke, lazima utafute kweli ili nafsi yako ifanyaje?
the for it to be uprooted, you the deliverance of your when your soul is free.
Nafsi ikisha kuwa huru, chochote kilichotawanywa kwenye maisha yako kitakurudia.
Whatever that is in your life,
Amen.
Wewe sio mwanamke tu, wewe ni mama pia, na unastahili heshima zote kama mwanamke.
you are not an ordinary woman, and you are worthy of all honor as a woman.
Unastahili kuwa na familia na unastahili kufanikiwa kupitia biashara.
You're worthy to have a family and worthy to succeed through business.
Amina.